13 chuma, assist 2, kadi nyekundu 2.
13.
Sasa kwa kocha huyu nimewambia Afrika Kusini wanapenda discipline. Mbona mnacha watu mna wanafiki nyinyi? Sasa vitu vyake amevipata. So Jonathan Sowah alianza kuisumbua Yanga mechi Medeama, former Medeama player Ghana. Nadhani Yanga walienda kwenye michuano ya kimataifa. Kombe la shirikisho ilikuwa ile sijui klabu bingwa group stage. Aliwasumbua sana kule, akamburuza sana, nakumbuka Bakari Nondo Mwamnyeto, na hapa pia akacha akicheza vizuri, lakini shida ni hiyo kwenye issue ya discipline.
Mwenyeto
Alikula kadi nyekundu dhidi ya Yanga ile, na hii hapa juzi kati na kapelekewa umeme. So ana stats.
zisizo na sababu.
Thank you. Stats nzuri, wastani mdogo wa michezo, magoli mengi, assist, lakini ukija lazima uelezee na kile alichonacho. Kadi nyekundu pia lazima uzihesabu dhidi ya Yanga mbili. Kwa makocha wao wa Afrika Kusini, I say Fadlu kwamba apende discipline, lakini pengine kuna muda inafika uhitaji unakuhitaji zaidi hivyo kuliko inavyotakiwa. Unadhani akija pale na walivyo Yanga, Dube alivyo vile kila saa anacheka cheka, mstaarabu, akiwekwa nje yule patakuwa salama pale kwa alivyo mkorofi, umeelewa vitu kama hivyo eh.
Patachimbika.
Na Sowah sio mchezaji wa kuja kuanzia nje.
Kabisa.
Na ukija kumleta kwamba pale inabidi umuondoe moja kwa moja kwenye kikosi Dube. Wewe unaweza?
Ili achukue nafasi.
Kwa sababu Dube anakupa namba, anakupa na uongozi wa utulivu kwenye uwanja. Dube tayari ana experience kwenye ligi yetu more than 4 years. Na mwaka jana amekupa namba za kutosha tu, magoli 10 na ngapi?
Goli 13, assist 7.
Umeelewa vizuri, ushiriki wa magoli 20 katika ligi yetu ambayo ina mechi sio 30, lakini yeye kacheza mechi kama 26, 25. Kwa lazima umpe heshima yake. Utakuwa umemkosea sana. Ndio maana zilianza hizo story na nini, kwa sababu watu walikuwa wanajua anakuja Sowah. Kama anaenda Simba, I wish all the best, kwa sababu wale mastriker wa Simba wale wa malaghai.
Ndio ni Ateba Mbida pamoja na Stephane Desse Mukwala.
Huyo Teba laghai. Yani mlaghai, yani aje mfanisi wa kazi, ana ushindani, anastahili kuwepo klabu kama Simba, atawapa mambo mengi sana. Cha msingi kuhusu kumshepu mchezaji, kuhusu discipline. Tumewaona huko kina Tevez, kina Wayne Rooney na wengineo, kina Mario Balotelli huko nje watu wanajaribu na baadaye wanatulia. Wayne Rooney alikuwa na mambo ya ajabu sana. Baadaye akaja kuwa mfano na kiongozi pale Manchester United, captain kabisa na nahodha, si ndio? So mimi naamini Simba anaweza kaenda kuwapa kitu kikubwa sana kuliko wale wawili kwa pamoja.
Kwenye hili la Jonathan Sowah kuna mengi yameanza kuzungumzwa. Kauli zake akiwa anataja hadharani kwamba yeye anamhusudu sana Engineer Hersi Said.
Uko sahihi.
Kwa hiyo kuna watu wakawa wanadhani kwamba kama Jonathan Sowah ataenda Simba na ikatokea mambo akaenda tofauti kwa upande wake, hasa wakikutana Simba na Young Africans, tayari kutakuwa kuna doubt pale kwamba huenda anatumika upande wa pili. Hii ipi inaleta taswira gani kwenye hili? Mchezaji tayari akiwa amechagua upande mwanzoni kabisa.
Rais wa heshima wa Simba ambaye ni mwekezaji asilimia 49, Mohamed Dewji Mo, yeye mwenyewe anamhusudu Engineer Hersi.
Ye mwenyewe?
Sasa unapata tabu na Sowah kweli jamaa. Nani ambaye kwenye soka letu hili mpaka huyo Karia basi kama anamchukia basi anamuogopa kwa sababu ni threat kwake. Nani ambaye havutiwi na uongozi wa Hersi kwenye soka? Wa Afrika huko, klabu zote Afrika na rais wake Motsepe amempa urais wa haka. Wewe ulifikiri hilo na unamfikiria Jonathan Sowah? Hakuna mtu ambaye atamani kufanya kazi na Hersi. Even you.
Even me.
Mbona umemeza mate mazito hapa? Umekaba hapa utakufa.
Umenishtua.
Huyu mtazamaji mwenyewe huyu. Huyu mtazamaji hapa awe KMC, Azam, Yanga, sijui Simba, wote hao wanatamani rais wao au kiongozi wa klabu awe Hersi. Yoyote anayefahamu mpira wa miguu, yoyote mwenye kiu ya mafanikio kwenye mpira wa miguu, yoyote anahitaji uongozi wa kisasa kwenye mpira wa miguu, anatamani kuwa Hersi kiongozi wake. Nobody ambaye atamani kuwa Hersi. Ukiona anachukia ujue imemuuma, kwa sababu wanasema there is a thin line between love and hate.
Yes.
Kuna kamstari kembamba sana kati ya chuki na of course, no doubt with that.
Na kuna upendo katikati hapo.
Niliwahi sema hakuna mchezaji yoyote bora ambaye atamani kucheza kwenye timu bora. Jonathan Sowah ameprove kwamba yeye ni moja kati ya washambuliaji bora tulionao sasa hivi hapa kwenye ligi yetu. Timu gani bora sasa hivi hapa nchini?
Timu bora sasa hivi nchini.
Hapa nchini.
Moja au mbili?
Moja tu.
Young Africans.
Sasa nani ambaye atamani kufanya? Yaani hapa sasa hivi ukiitwa wewe mwanahabari wa Yanga utafurahi ufurahi?
Unajua nataka kumuonea tu Soa. Nimekwambia huyo mshabiki mwenyewe anatamani awe Yanga. Hakuna mtu asiyetamani ubingwa.
Shabiki wa Simba
Yoyote anataka ubingwa.
anatamani kuwa Yanga au anatamani mafanikio ya Yanga?
Kwa nini Simba walitaka kufukuza uongozi? Si kwa sababu hawana mafanikio. Kwa hiyo ingekuwa sio tu kwamba kwa sababu wao ni Simba wangeenda wapi? Kwenye mafanikio.
Kuna viwili, kutamani kuwa Young Africans, lakini pia kutamani yale mafanikio ya upande wa Yanga.
Sasa Soa yeye awasubiri Simba lini kuwa na mafanikio wakati Yanga sasa hivi tayari wana mafanikio?
Na ndiko anakuelekea sasa.
Kuna muda wewe unakitaka kitu, samahani. Kuna andiko nimewahi soma, Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala huwa anatupa kile ambacho tunastahili, sio kile tunachokitaka.
Sio tunachokitaka.
Kwa Soa anapostahili ni Simba. Yeye anataka kwenda Yanga, lakini anachostahili kapewa nani?
Simba
Simba. Kwani alivyokuja hata Singida, unafikiri alitaka Singida? Sikacheza lakini na sikafunga.
amecheza yes.
Sikafunga magoli kibao 13. Si mmesema hapa? Maana yake anataka nini? Yanga, lakini kapewa anacho nini? Stahili.
Anachostahili sio anachokitaka.
Timu bora wacheze watu ambao wana discipline.
Una maana gani?
Si ana nidhamu, kadi mbili dhidi ya Yanga.
Anaenda Simba, hiyo ina maana gani?
Anaenda kupona kule sasa. Kwa kule anaenda kutulia. Umeelewa? Kwamba hiki ndio ulichopewa. Tunataka hiki na hiki na hiki. Mimi naamini benchi la ufundi na management ya Simba itamtuliza kwenye eneo hilo. Bernard Morrison alikuwa anawasumbua Yanga, kuwasumbua Simba. Umesahau?
Alisema ameenda shule ya nidhamu.
Yes. Kwa Simba mimi nawajua, watamnyoosha. Watanyooshwa. Pale atanyooshwa. Simba hataki masiara. Yes. Yanga wana sijui ni utu, I don't know, ni utamaduni huyo, lakini Simba watamnyoosha, atanyoka tu, atacheza. Yes.
Hivyo Jonathan Sowah akiingia pale anatakiwa kutoka ni Leonel Ateba Mbida. Mukwala abaki sehemu hiyo.
Mukwala ana uchezaji ana faida kubwa kwenye timu kuliko Ateba. Anayoyafanya Ateba yanafanywa by the way na mtu kama Jean Charles Ahoua, ndio maana ana magoli mengi kuliko yeye, ana assist nyingi kuliko yeye. Yeye anakuwaga wapi? Wewe umeona kuna kiungo kamzidi magoli Dube?
Hayupo.
Kuna kiungo Yanga kamzidi magoli Mzize?
Mzize hapana.
Yes. Kwa nini? Mwaka juzi walikuwa hawana striker mwenye ubora huo. Aziz Ki aka step up, Pacome aka step up, Mudathiri aka step up, kina wengineo wote maviungo viungo, si ndio? Kina Max Nzengeli. Na mwaka jana alivyompata striker na Mzize alivyo step up.
Mambo yakaenda.
Yes. Na viungo wote wakasema okay, ndio jukumu lenu, ngoja tucheze kwa ajili yenu. That's it.
Umemzungumzia Jean Charles Ahoua hapo ambayo bado inaonekana Simba bado wana mpango naye kwenye msimu unaokuja. Mmoja kati ya wachezaji ambao wamesemwa sana msimu uliopita kulingana na aina yake ya uchezaji uwanjani, lakini pia aina ya magoli mengi ambayo ameyafunga. Mengi wakizungumzia ni magoli ya penalty, magoli ya kutenga kuliko yale magoli ambayo ya kuyatengeneza yeye mwenyewe. Tuje hapo. Simba walikuwa wanahitaji kutafuta mbadala wa Jean Charles Ahoua ama bado anastahili kuendelea kupewa nafasi ya kuendelea kuonyesha kile ambacho yuko nacho pale Simba?
So far kwenye timu yao yule ndo mchezaji bora wa timu yao kwa msimu huu. Ndio alikuwa na namba za kutosha, aliyowapa kile ambacho alikuwa anastahili. Mapungufu alikuwa nayo msimu wake wa kwanza, umri wake bado mbichi, former MVP ya Ivory Coast. Nimewahi tamka kauli hii na nairudia, sitaki kutumia nguvu. Hakuna kiungo yoyote mshambuliaji, hakuna kiungo yoyote aliyekuja Tanzania kutoka nje ya mipaka ya Tanzania aliyepata namba kubwa kama Jean Charles Ahoua.
Mshambuliaji
Si Aziz Ki, si Gibril Sillah, sio Pacome, sio mtu yoyote kutoka nje ya mipaka ya Tanzania kwa msimu wa kwanza kupata namba kubwa kama za Jean Charles Ahoua, tena kuwa top scorer zaidi.
ya Tanzania.
Akuishia tu namba kubwa, akawa top scorer kwa msimu wa hakuna.
Top scorer wa kwanza.
Walikuwa wamuelewi kwa sababu wao wametoka na kivuli cha Chama, skills, madoido, danadana.
Mbwembwe nyingi.
Yule sio, yule ni direct footballer, modern footballers. Wale ni kina Kevin De Bruyne, hawana mambo mengi. Free kick, corner, penalty, mawe, goli, kamaliza. Sijui uone, sijui dangashe, so sehemu zao kina James Milner, kina Jordan Henderson.
Hakuna.
Ni ngumu sana kunielewa hivi vitu ni vya mbali jamani. Mkae kwenye TV mlipie vingamuzi muangalie wazungu wanachezaje mpira leo. Yes, hao watu kina yupo pale Barcelona, De Jong, Mholanzi huyu, Frenkie de Jong.
Frank.
Yaani hana Utamuona sijui kampiga mtu tobo, sijui kafa, no. Direct football. Direct football. Free kick walete, corner walete, penalty walete. Mmepata nafasi ya kupiga piga, assist assist.
Piga. Hakuna mbwembwe.
Sasa nyinyi mna force mumuone Elia Mpanzu. Elia Mpanzu na manjonjo yote kavuka assist 5.
Hajavuka.
Amevuka goli 5.
Hajavuka.
Sasa mmeelewa namaanisha nini?
Nimekuelewa.
Hawa wachezaji wenu mnaowapenda sio Jean Charles Ahoua. Mnapofikiria Ivory Coast unamuona Aziz Ki, unamfikiria Pacome, ndo picture iliyokuja. No. Yeye anafikisha kile ambacho direct footballer, na ndio maana kocha amemtumia Fadlu. I wish all the best yule mchezaji. Namuona mbali sana.
Kuna wachezaji wengi pia wanatajwa kutoa Simba. Kuna mchezaji ambaye sasa hivi ana trend sana, anafahamika kama Kante. Sijui umekutana na hii story, kama umemfuatilia kidogo, tuone kama ni ingizo sahihi pia kwa Simba.
Namfuatilia mchezaji namfahamu kabla Simba hawajamzungumzia, lakini story huwa sizizungumzii. Ila kama atakuja atawasaidia sana Simba. Kwa nini? Simba wanahitaji maboresho eneo la kati zaidi, yani namba 8, 9 na nadhani kama winga mmoja hivi. Kwa yule ni faida, yule ni faida kwa Simba.
Ni mchezaji wa aina gani?
Makini, nidhamu ya mazoezi zaidi, nafahamu uwezo wake, rate yake. Uwanjani kiongozi kwa wenzie, hata kama na umri wake sio mkubwa kihivyo, mpambanaji. Simba inahitaji watu ambao, labda niweke hivi Salome, Simba inahitaji wachezaji ambao watakuwa tayari kuipambania klabu kurejesha ubora wao ambao wamepoteza hapa ndani. Ni ndani tu.
Yes. Waanzie
Kwa sababu huko robo finali zao zile zile na mwisho wa siku wamefika finali kombe la shirikisho.
finali.
Kwa kiu ya Simba ni hapa ndani. Kwa kama watapata mchezaji ambaye ana kiu hapa ndani. Unamjua yule Kamara wa CR Belouizdad, finali ilikuwa Simba amecheza finali nani? RS Berkane, yes. Unaona yule Kamara yule? Unaona anavyocheza yule? Hizo ndo wanatakiwa Simba wapate.
Kupambana, mpambanaji.
That's it.
Anajua anachokitaka ndani ya timu.
Sio kama Kagoma kuna muda alinidisappoint. Kagoma anabanwa. Kagoma mbana baba apotea. Kagoma usipotee bwana. Kagoma nakukubali. Kagoma usipotee. Kagoma mpotea Kagoma bwana. Unamkumbuka James Kotei? Simba walikuwa naye James Kotei, Emmanuel Okwi. Yaani wale watu ambao mpaka sema leo kazi ipo hiyo. Jose Luis Miquissone. Yaani ile kazi ipo hiyo ndio Simba wanawahitaji.
Na umezungumza kwenye hilo, asilimia kubwa ya vitu ambavyo vinaonekana kwenye kikosi cha Simba ni kuridhika sana kwa wachezaji, hasa wakiwa uwanjani wanapata goli moja, huoni ule nguvu ya kupambana kuhakikisha kwamba wanapata magoli mengi zaidi. Ndio maana inapelekea mara nyingi kuwa na pressure kubwa na kuruhusu magoli mengine pia.
Ni timu ambayo ilikuwa na msimu wa kwanza kwa wachezaji 17 wapya. Salome, mbona tunarudia kila siku? Kocha mpya, wachezaji 17 wapya wanajitafuta, wanatafuta kubakisa ile ku maintain ile status yao kwamba wao ni klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika. I mean top 5, si ndio?
Top 5, yes.
Ehe, namba 4 wao, si ndio? Lakini vile vile ndio title contender hapa ndani. Lakini nembo ile ya Simba ni timu ambayo sio ya kusema inaunga, inajitafuta. Watakupa short term plan kwa sababu ya kulinda nembo, lakini kwenye long term plan ndo unafanya maboresho sasa, kupunguza baadhi ya wachezaji na kuleta wengine. Kwangu mimi narudia tena, hawakuwa wameridhika, ilikuwa ndo uwezo wao wamefikia pale kwa msimu wa kwanza.
Uwezo ulishia hapo.
Timu yao ilikuwa na upya mwingi sana. Mwaka huu Simba itakuwa nzuri, wataongeza ubora zaidi.
Bora quality kwenye timu yao.
Yes. Ila isisemeke kwamba atakuwa bora kuliko wenzie, ila ataboresheka yeye zaidi, kwa sababu kocha wamembakiza na wachezaji ambao walikuwa nyota msimu uliopita wamebaki.
Wamebaki. Kwa hiyo hatutakutana na stories za kujenga timu, bali tayari ni maboresho tu ambayo yanafanyika.
Baada hapo sasa ndo manyanyaso. Umesikia mwaka huu mimi nimenyanyasa Simba?
Hapana.
Sijaongelea chochote kibaya. Mimi nimeongelea baadhi ya wachezaji ambao tulitaraji kufanya makubwa na hawakudeliver. Lakini mwakani sitakuwa na excuse. Yani hata huyo Elia Mpanzu sio tena manjonjo. Unajua kuna mchezaji machachari na hatari. Elia Mpanzu ni machachari.
Bado hajaonyesha uhatari wake.
Hatari wake ni Jean Charles Ahoua mama. Kuna hatari na machachari.
Na machachari.
Jean Charles Ahoua hatari, Elia Mpanzu machachari.
Hatari. Elimu machachari.
Namba 1. Kibu Dennis na kuanza kwake kote na kucheza muda wote na ubora alionao na anavyokubalika. Ana goli ngapi msimu uliopita?
Kama tatu hivi.
Katika miaka mitano toka 2023 jumla goli 4. Lile moja la Novemba 5 2023 na haya matatu ya msimu huu.
Kakaa muda mrefu sana.
Miaka mitatu goli 4.
Kwa Kibu Dennis naye pia ni machachari.
National team material. Yes. Sasa hao, thank you, ndio waliokuwa wanatoa chance kwa Jean Charles Ahoua kutumia uhatari wake.
Si hatari. Yes, umachachari wao pia una faida na unahitajika kwenye timu.
Hey, and that's why umesikia nimekunyanyasa mimi. Wewe ushasikia mimi nikiongea vibaya kuhusu Elia Mpanzu au Kibu Dennis? Nitakuwa naumwa na mimi ugonjwa hujanipata bado. I'm okay, very okay. I'm very very fine kabisa. So I wish all the best mwakani wa step up walete namba Simba. Yes.
Ushindani upatikane kwa nguvu.
Wasimtegee Jean Charles Ahoua. Hasa wenzao huku Pacome ana assist almost 8 na Chuma 7 na Max ameenda majeraha karudi kafikisha assist 5, magoli kavuka 5. Mudathiri huyo mwaka jana hakuwa na namba nzuri, lakini kafunga goli zaidi ya 4, ka assist mara 4. Umeona? Mzize ndo usiseme, Dube ubalaa. Huyo Azizi kaondoka na namba kibao. Hiyo ndo inayowaua wenzao, wako wengi wanawachangia. Huku anategewa huyu.
Shughuli za mtu mmoja.
Kwa ananiambia Ateba nikuvumilie. Mimi mvumilivu hospitali hapa, hebu aende huko.
Ndio maana amekuja mwamba Jonathan Sowah kutibu majeraha.
Yule mtu ameonesha namba zake si zile, numbers don't lie Salome, always.
Tabia zinarekebishika.
Tabia zinarekebisha. Ataambiwa tu babu. Yaani wewe ngazi ya Sowah Al Ahly anacheza kama ana utulivu hapa upstairs. Okay. Jonathan Sowah apewe akili ya Dube. Uwezo alionao apewe akili ya Dube. Acheze Al Ahly.
Anacheza. Tumesema hata anaanza.
Sina maana mbaya, najua mtaongea. Mayele si hatari. Sowah ni balaa.
Kuliko Mayele.
I ain't say that. Sijasema hivyo. Ana vitu anaweza akakupa vingi zaidi.
Zaidi ya Mayele.
Sijasema hivyo. Mbona unaning'ang'aniza? Yaani neno zaidi hilo la nini? Napomsifia mtu, mimi hapa mara ya mwisho kwenye nchi yetu kwenye miaka 5 hii, ukiondoa kule nyuma kina Meddie Kagere, John Raphael Bocco au wengine waliopita, katika miaka 5 hii Mayele hana mpinzani.
Boko, yes. Katika miaka 5.
Yes. Sasa ndio maana nikasema unamuona Mayele ni hatari. Jonathan Sowah balaa.
Ndio maana nikasema zaidi ya Mayele.
Sasa hatari na balaa ni tofauti, ni vitu vitu tofauti. Ningesema na yeye ni balaa, ningesema nani zaidi balaa sana au hatari sana.
Balaa linavutia sana kuliko hatari.
Jonathan
Ni balaa.
Sowah namba zake ni kubwa kuliko za Mayele kwa uwiano hapa nchini. Unakubali unakataa?
Nakubali.
Mechi ngapi? Magoli. Mayele anaweza hizo? Kawai. Nani hatari? Ana kadi nyekundu mbili.
Jonathan Sowah ni bora.
Ana kadi nyekundu mbili.
Kwa nini kadi nyekundu?
Ndio maana nikakwambia alikuwa hana hizo, manake magoli hizo katika hizo mechi angeongeza labda. Niko sahihi?
Uko sawa?
Mimi naangalia uwiano wa namba, tunaangalia kwenye namba. Il upstairs.
Wanasema namba don't lie.
Shida inakuja Mayele mkubwa zaidi ya kichwani, Dube mkubwa zaidi kichwani huku.
Kichwani.
Lakini hapa na nyavu Sowah Mayele anakaa kwenye target
Na Sowah bado ana room ya kurekebisha hayo na tuone zaidi ubora wake.
zaidi. Yes. Afrika miaka 27, 28, 29 hujachelewa. Khalid Aucho amekuja hapa na miaka 28 sijui. Lakini balaa aloliacha hapa miaka hii minne si umeliona?
Limeonekana.
Na bado tu tuna kiu naye, si ndio? Kwa miaka 28 bado. Amerudi hapa Saido Ntibazonkiza ana miaka 31 amerudi nchini. Ametoka amehudumu mpaka Afrika, Ufaransa ligi kuu, Ligi 1 kwa mafanikio. Saido Ntibazonkiza kacheza Yanga kwa mafanikio, kacheza Simba kwa mafanikio.
Kibazo kiza. Simba kwa mafanikio.
Yes. Kwa umri kwetu hapa sio issue, issue ni hapa huku juu huku.
Kichwani.
Yes.
Asante sana.
Una swali lingine?
Sina swali nyingine.
Unataka nikwambie Mayele na Sowah nani zaidi? Jamaa bana.
Nani ni balaa na nani ni hatari?
Hatari Mayele.
Balaa.
Balaa Jonathan Sowah.
Tunakubaliana Jonathan Sowah kulingana na takwimu zake ni bora kuliko Mayele.
Namba zake hazidanganyi, michezo michache magoli mengi. Wewe tu, yani mimi kanishawishi unavyonishawishi. Mimi bwana numbers, lakini naangalia class. Kwa kwenye class pale ndio Sowah anapoachwa. Ndio maana nikakwambia class is permanent, form is temporary.
Permanent. Temporary.
Lakini usizidharau namba. Elia Mpanzu na Jean Charles Ahoua. Elia Mpanzu klasi yake ni ya juu sana. Hata thamani yake alivyokuja Simba ni kubwa kuliko huyu.
Kubwa sana.
Umeelewa eh? Lakini namba za Jean Charles Ahoua,
Ni kubwa kuliko Zelimpa.
class is permanent, form is temporary.
Asante sana.
Barikiwe sana.